Hassan Haji, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kweli naomba niulize masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kodi inayokatwa katika matumizi ya mfuko huu ni kubwa sana, ni lini serikali itaenda kuondosha kodi hiyo katika matumizi ya mfuko wa jimbo? Lakini swala langu la pili, kwa kuwa wakurugenzi wetu wengi ni wapya ambao wamechaguliwa katika kuendesha halmashauri zetu, je, ni lini serikali itakwenda kupeleka mafunzo katika kuwawezesha wakurugenzi hawa kujua thamani ya mfuko wa jimbo kwa wabunge?
Mheshimiwa
Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hassan Haji Kassim, mbunge wa Mwanakwerekwe kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba tulipokee swala la kodi inayokatwa katika fedha za mfuko wa jimbo na hususan kwa upande wa Zanzibar. Na swala hili ni la kiutaratibu, tutafanya taratibu kuhusiana na Wizara ya Fedha, lakini pia Wizara ya Muungano, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa pamoja tuweze kuona njia nzuri zaidi ya kurekebisha changamoto hii ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na wakurugenzi wengi kuwa wapya, ni kweli na tunahitaji kuona wakurugenzi wetu wanaelewa vizuri wajibu wao wa kutekeleza mfuko wa jimbo. Na nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutafanya mafunzo kwa wakurugenzi wote ili wajue wajibu wao katika kusimamia mfuko wa jimbo. Lakini nitoe msisitizo kwa wakurugenzi wote kote nchini. Kumekuwa na changamoto, waheshimiwa wabunge wanakaa na kamati za mfuko wa jimbo, wanapitisha miradi, lakini wakurugenzi wanazuia fedha zisiende kutekeleza miradi ile. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuelekeza kwamba mkurugenzi yoyote atakayekiuka utaratibu baada ya mwenyekiti wa mfuko huo kuidhinisha matumizi, tutachukua hatua kali za kinidhamu dhidi yake. Miradi hii itekelezwe kwa wakati baada ya waheshimiwa wabunge kupitisha miradi hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Naona mbunge wa Kibamba amesimama ana swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwa kuwa fedha za mfuko wa jimbo zinategemea sana idadi ya watu kwenye majimbo yetu, na ni ukweli sensa ya mwaka ya watu na makazi ya mwaka 2022 imekamilika na hivyo tunazo takwimu mpya kwenye majimbo zetu. Je, katika mwaka wa fedha 23/24 fedha zitakazotolewa zitazingatia idadi ya watu kwenye majimbo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba fedha za mfuko wa jimbo zinategemea idadi ya wananchi katika jimbo husika, ukubwa wa kijiografia, lakini pia na kasi ya umaskini katika eneo husika. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha mwaka wa fedha uliopita iliongeza fedha za mfuko wa jimbo. Waheshimiwa wabunge wote ni mashahidi, iliongezeka na imeendelea kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa miradi hiyo. Lakini swala la kuzingatia matokeo ya sensa ya mwaka jana ni muhimu na serikali itaendelea kufanya kazi kwa sababu moja ya kigezo ni idadi ya watu katika maeneo hayo. Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Samahani, wengine nimewaona baada, kwa sababu nilishasema ili nikuone huo umesimama yule mwenye swali anaposimama. Kwa hiyo nikikuona baada ya hapo inakuwa kama umefikiri baadaye kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri, hii hoja ya mfuko wa jimbo Zanzibar, nadhani alichoomba Mheshimiwa mbunge ni cha muhimu kwa maana ya kwa sababu mfuko wa jimbo una majimbo pia Zanzibar. Kwa upande wa wakurugenzi walioko bara kwenye hoja hiyo pia mtume wa wataalamu kule ili wale wakurugenzi wawe na uelewa sawa katika matumizi ya fedha hizi za mfuko wa jimbo. Changamoto za wabunge kutoka upande wa Zanzibar nimezipata mara kadhaa, kwa hivyo ni muhimu likafanyiwa kazi. Ofisi ya Rais.